Kwa hiyo corporatization. Namba ya pili, kuwa na makubaliano ya kiutendaji yanayozingatia matokeo. Hii ndio tofauti ya shirika ya kampuni, performance based agreement. Huko serikalini hufukuzwi kazi kwa sababu njia rahisi kufukuzwa kazi serikalini ni kuvunja sheria, miongozo, kanuni. Hata kama you are the best performer, lakini ukakiuka kikanuni fulani, ukakiuka kasheria fulani, ukakiuka maelekezo ya kiongozi, hawa jamaa wataniletea wakisema kwa mujibu wa kitu hii ni subordination, na adhabu ya insubordination, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni hii hapa. Kwa hiyo sasa wanakupa na option za kuchagua adhabu. Kwa hiyo chagua adhabu katika hizi, maana hawakupi option ya kusamehe, wanakupa option za adhabu. Basi na kazi yangu inakuwa rahisi, hebu na muadhibu hii, unatwangwa pale. Sasa hiyo ni msingi wa serikali. Serikali inaendeshwa kibureaucracy, ndio msingi wa serikali. Hamna serikali duniani inaweza ikaendeshwa bila bureaucracy. Sasa nyie mkijiendesha hivyo, you die immediately. You die immediately. Msingi wenu ni performance. Very important. Key performance agreements. Ninafurahi kwamba baadhi ya mamlaka zimeshaanza hilo. Na jana tumezindua hapa one of the best products. Na jana nimetweet ile kitu. Imepata response ya kutisha kule kwa umma. Watu wamefurahia sana. Na wanasema katibu mkuu, hakikisha hii unapeleka kote. Wamefikiri ndio nimefanya. Kumbe nimewaambia tu kwamba nimetoa taarifa kwamba mamlaka yetu. Ndio uzuri wa kiongozi, unapokea na sifa ambazo sio zako. Lakini pia unapokea lawama ambazo sasa ndio uzuri au ubaya wa uongozi. Kwa hiyo ile kitu imepokelewa vizuri sana. Na ningesisitiza kabla mjaondoka wakurugenzi, huyu bwana aonyeshe hiyo program muone. Ni nzuri kweli kweli kwa sababu is performing, I mean is assessing performance. Na hamna atakayelalamika kwa sababu is really very transparent. Kwa hiyo ni msingi wa pili ambazo mamlaka zetu lazima muendelee kureform. Jambo la tatu ni kuwajibika kwa walaji ama wateja, mnaita consumer accountability au customer accountability. Sasa hili pia hulikuti serikalini sana. Sana sana unalikuta sasa hivi kwenye serikali ya awamu ya tano, ambao sisi tupo sana kwa wananchi, tunawajibika kule. Ndio maana hata katibu mkuu anafanya ziara. Huko zamani mambo haya hayakuwepo. Sasa hivi sisi ni serikali ya wananchi. Lakini nyie ni zaidi consumer accountability au customer accountability. Lazima mwajibike kwa wateja wenu zaidi na zaidi ili muweze kujenga uhalali wenu. Na mwisho, kuwa na mipango endelevu ya kujenga uwezo, capacity building ya wafanyakazi, capacity building ya taasisi yenyewe, training na training mbalimbali ambazo zinawasaidia kuongeza ufanisi. Sasa haya ni mambo ya msingi ambayo tunayarudia mara zote tukikutana na mamlaka zetu. Lazima myazingatie ili moja, muendelee kuwa taasisi nzuri ya umma inayozingatia misingi ya taasisi ya umma. Ndio maana tunaletea wataalamu wa serikali wanakuwepo hapa. Lakini kwa upande wa pili, lazima mzingatie misingi ya biashara. Lazima mzingatie misingi ya biashara ili taasisi zenu ziendelee kuishi na kudumu. Nilidhani kwamba ni mambo ya msingi ambayo ningetaka kuwashirikisha katika mambo haya. Sasa ya mwisho ni mambo ya kawaida ya kuongea kama kiongozi wenu, ya msingi ya kutolea msisitizo yale maagizo ambayo tumekwisha kuyatoa. Kwanza, alishaeleza mwenyekiti hapa na mimi niongeze wito hapo kwamba Mheshimiwa Rais wetu ameanzisha utamaduni mzuri kwamba taasisi za umma zichangie katika mfuko mkuu wa taifa. Kwa hivyo tungependa kwa kweli mwaka kesho na katika kidogo mnachokipata katika bodi zenu bila kuathiri shughuli za kawaida za utendaji wa mamlaka, na nyie pia mchangie katika mfuko mkuu kule. Lakini la pili ambalo nataka niwaombe, ambazo wenye viti wa bodi mjaribu kuwashawishi, na ili sio agizo ni ombi, muone uwezekano wa kuchangia kwenye mfuko wa maji katika zile tariff increase ambazo mmeziomba, mchangie kwenye mfuko wa maji. Sasa hivi katika sekta hii ya maji, chanzo cha uhakika wa fedha za miradi ni mfuko wa maji. Lakini kwa sasa tunategemea tozo ile tu ya petroli na diesel ambayo tunaipata kutoka kwa wenzetu wa hazina. Lakini tungeomba sana kwamba mamlaka za maji, kama ambavyo tumekuwa tukiwatuma nyie kusimamia miradi ambayo ya maji vijijini, bado tunahitaji sana kupanua ule mfuko, na tunaona kwamba njia mojawapo kupanua ni nyie. Kwa hiyo ningeomba kabisa hii muifanye ajenda kwenye vikao vyenu vya bodi.
Mkubaliane namna mtakavyochangia kwenye mfuko wa maji, na tungetaka tuwape uhuru mlijadili hili jambo. Likiwashinda tutawaletea sekula, nitadecide mimi mwenyewe mchangie percentage ngapi, lakini kama tujafika huko, tunawapeni hiyo fursa mkajadiliane vizuri umuhimu wa kuchangia mfuko wa maji kwa lengo la kuendelea kuimarisha uwezo wetu wa kutekeleza miradi ya maji hasa kwa upande wa vijijini. Lakini pia mfuko wa maji unasaidia na nyie. Baadhi ya mamlaka huwa mnakwama hapa, mnakuta wala wanategemea mabwawa, bwawa limekauka, limejaa matope, madawa ya bei ya madawa yamepanda, huwa tunawasaidieni kuongezeni nguvu, lakini tunatoa wapi hiyo hela? Tunatoa hela kwenye mfuko wa maji. Kwa hiyo tunaomba sana mtusaidie hili, mchangie kwenye mfuko wa maji, lakini vile vile kwenye lile la Mheshimiwa Rais kumuunga mkono kutoa mchango kidogo kwenye gawio la taifa. Jambo la tatu ambalo ningependa mlizingatie ni swala la usafi wa mazingira, sanitation. Naomba hii iwe ajenda katika vikao vyenu, iwe ajenda katika mipango yenu, iwe sehemu ya mipango ya mashirika na taasisi zenu. Nyie mnafahamu vizuri zaidi umuhimu wa sanitation kuliko mimi. Nyie ni wataalamu wa eneo hili, lakini mamlaka zetu nyingi bado zipo busy na water supply. Lakini kwa kweli swala la sanitation is key, ni muhimu sana sana. Na wale ambao mmetoka kule kwenye wilaya, ni vizuri mkaenda kuhamasisha na kuwahimiza viongozi wenu kutenga maeneo kwa ajili ya sanitation, kwa sababu moja ya changamoto ambayo tunaipata kubwa sana ni kukosa maeneo. Unakuta mmepata mradi na pesa mnayo, lakini hatuna eneo la kutengeneza system ya sanitation. Hili ni changamoto kubwa ambayo tumekuwa tukikabiliana nayo, ni vizuri mkaizingatia. Sasa jambo la nne, tuna mwongozo wa namna ya kuvuna maji ya mvua, lakini hatutekelezi. Nilitaka hili pia kwa sababu madoe wapo walizingatie. Ule mwongozo ni muhimu na hii sio teknolojia ngumu. Kwa hiyo katika mipango yenu tungetaka tuone sasa utekelezaji wa mipango ambayo tumekubaliana, kwa sababu kwenye mipango wa miaka 5 wa maendeleo, ukisoma kwenye sekta ya maji tumepewa malengo mengi ambayo ule mpango unatafsiri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Utaratibu ni kwamba chama kikishashinda uchaguzi, ile ilani yake hugeuka kuwa sera za serikali. Watu wengi hawaelewi dhana. Kwa hiyo unaposema tunatekeleza ilani ya CCM usichanganyikiwe. Utaratibu ni kwamba kuna vyama vingi vinashindana.
Usikasirike.
Kimoja kikishinda, ile ilani yake ndio inakuwa nini? Sera. Kwa hivyo ukiangalia ile mpango wa miaka 5 umetafsiri ilani ya CCM, ndio umebeba yale yaliyokuwepo kule ukaingiza kwenye 5 year development plan, na uhalali umetoa wapi? Kwa zile kura ambazo walizipata. Sasa kusoma kule mpango wa miaka 5 kwenye sekta ya maji, kitu kimoja ambacho kimesisitizwa mle ni uvunaji wa maji ya mvua na watekelezaji wake ni sisi. Sasa hili lakini ni kitu ambacho kimekuwa kijitokeza sana kwenye mipango yetu, na ningetaka kuwasisitiza hapa kwamba hili jambo tulizingatie, na tulisema pa kuanzia taasisi zote, majengo yote ya taasisi za umma yawe na miundombinu ya kuvuna maji. Kwa hiyo mkurugenzi, hili jengo hili kama mlikuwa mjalizingatia, lizingatiwe hilo, ndio tutoe mfano ili tunapomhamasisha wananchi tumlete mwananchi, tunapozungumzia kuvuna maji mvua ni kama hivi. Sio, si tulishazingatia kule kwenye majengo yetu ambayo tunajenga. Kwa hiyo hili nataka mlishimize na Madwe, kwa maana ya mhandisi wa maji ya wilaya, hilo ni jambo ni vizuri kulihamasisha na kuwaelimisha wananchi waliweze kulichukua. Jambo la tano ni mamlaka za miji midogo, mamlaka za miji mikuu ya wilaya. Hii ni taarifa na agizo. Taarifa ni kwamba hatuna utaratibu wa kugharamia gharama za umeme katika mamlaka za maji. Sasa nyie mlipokuwa TAMISEMI, kama mlishazoea kulipiwa gharama za uendeshaji wa mamlaka na mlishatangaziwa tangu tarehe 10 Mei, Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo kwamba nyie sasa mpo kwenye Wizara ya Maji, na alikuwa specific, wote mtawajibika kwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji, na kwa sasa katibu mkuu mwenyewe ni mimi, si ndio bwana? Sasa utaratibu wa kulipiwa gharama za umeme haupo katika mamlaka za maji. Ina maana kwamba mkuwe zile sifa ambazo waliziongeleza mamlaka za maji taja zile 4 5 zile zinawahusu pia. Sasa niona mshaanza kuleta barua pa tuna deni la milioni 500, milioni 600. Hilo bana itabidi mlilipe. Kazi ya serikali ni kuwapeni bidhaa, bidhaa inayoitwa maji, si ndio?
Kwa hiyo huwa tunazingatia kusaidia pale ambapo hakuna bidhaa. Kwa mfano kuna mamlaka yetu moja inaitwa Makonde huko Mtwara, hali yake ni mbaya, haina bidhaa, wanazalisha kabidhaa kidogo alafu 70 wanapoteza. Sasa wale huwa tuna tabia kuwasaidia. Kuna mamlaka yetu moja ya maji vile vile Chalinze tunaisaidia, lakini tukishaanza kuwakabidhi tunataka tuwarushie DAWASA waibebe. DAWASA hii ambayo inaanza DAWASA mpya. Wenyewe DAWASA mmekuwa wakubwa sana. Hebu na huyu mtoto mleeni mpaka pale atakaposimama mwenyewe. Na kuna mamlaka yetu nyingine ipo. Kuna mamlaka yetu nyingine ipo inaitwa HTM ipo Tanga na yenyewe kidogo, lakini mamlaka zote hizi tunazipelekea miradi ya maji. Tutawapa bidhaa. Tukishawapa tuna stop. Sasa kwenye mamlaka za miji midogo ni hivyo hivyo. Miji mikuu ya wilaya ni hivyo hivyo. Sasa kama mlikuwa mnajiona ni idara ya halmashauri, utaratibu wa Wizara ya Maji sio. Nyie ni kampuni, ndio maana mna bodi. Kazi yetu tutawezesha kuwapa capital investment, tuweke miradi pale, mpate bidhaa, muisimamie mauzo vizuri kwa kiwango ambacho nani. Sasa kwenye mamlaka hizi ndogo zina shida moja. Zimeshindwa kutengeneza business plan ili ziweze kujenga hoja EWURA zipate nini? Bei. Sasa hiyo sio kosa la katibu mkuu. Hilo ni kosa lenu. Sana sana umbane mkurugenzi wa utawala awasaidieni kuwawezesha kupata mafunzo ya kutengeneza business plan. Ama katika mkoa wako sasa mmeshakuwa sekta moja. Kambane mkurugenzi wa mamlaka ya mkoa hapo. Na kwa sababu zenyewe tunataka zile, tumewaelekeza wale mamlaka za miji midogo na mamlaka ya wilaya. Hiyo na yenyewe ni jukumu wala sio ombi. Ana jukumu la kuwaleeni. Sasa awasaidieni namna ya kutengeneza nini? Business plan ambayo itakubalika kwa EWURA ili bei ipande. Kwa sababu nimeenda kuna sehemu wanatoza bei ya maji per unit shilingi 390. Are you serious? 390 utasurvive vipi wewe? Wewe lazima utakuja kuleta baraka kwa katibu mkuu ambaye hatakupa. Sasa ukimuuliza vipi? Ah, unajua EWURA amekataa kabisa business plan. He? Amekataa. Wewe si unataka sasa unaniambia nikutoe hapa. Sio? Maana yake tukamwombe tukaandike dokezo kwenye mamlaka ili akufanye nini? Akupishe pale. Sasa nilikuwa nataka nitoe hilo wito very strongly kwamba gharama za umeme za uendeshaji mnajitegemea. Kama kuna hoja ya kusaidiwa itajengwa specifically kwa mkurugenzi wa maji mijini ili naye akiridhika ndo alete kwa katibu mkuu. Hiyo hakuna option nje ya hiyo. Na ni vigumu kumshawishi mkurugenzi wa maji mijini kuliko kunishawishi mimi. Na mimi sishawishiki mpaka yeye anishawishi. Kwa hiyo jitahidi sana na mpelekee mshawishini mkurugenzi wa maji vijijini kwa sababu mimi ndio ruti yangu. Kwa hiyo tabia kuja kwangu moja kwa moja, sifanyi maamuzi bila mhusika wa idara kunishauri ipasavyo. Yeye akisema hii mamlaka haina, yeye anazijua zaidi kuliko mimi, ndio anakaa nazo kila siku. Sasa yeye akisema hii mamlaka haihitaji kusaidiwa, mimi kwa nini kusaidia? Ila yeye akijenga hoja na wanafahamu, ili nikubali, na yeye anabidi ajenge hoja kueleweka. Nitaka hilo nilisisitize kwamba ni jambo la msingi. Na la mwisho ni swala zima la kukumbushana. Simon mwanasheria atakuja kueleza vizuri mabadiliko ambayo tunayafanya ya kisera na kisheria, nisingetaka kutumia muda mrefu kwenye hilo, lakini tuseme tu kwamba nyie sasa mmeshakuwa sekta moja, familia moja. Ile habari ya si halmashauri si kuna nani pale, hiyo haipo. Kwa hiyo mshirikiane, mkae pamoja, mpendane, msaidiane, msaidiane ili muweze kwenda pamoja. Na wenzetu ambao tunawachukua kutoka halmashauri, mlikuwa na changamoto nyingi. Mlikuwa na changamoto ya usimamizi wa miradi, kuna mambo ya procurement. Hata nimetoka jana, kuna moja ya halmashauri, katibu tawala na mkurugenzi wanapishana kuhusu procurement na dwe imewashinda. Katibu tawala anaamini kwamba hii sio sahihi, huyu anasema sahihi. Kwa hiyo maana yake mhandisi wa wilaya hukumsaidia mkurugenzi. Sasa huku tulipohamishia haiendi hivyo, usiponisaidia na kusaidia wewe. Kwa hiyo lazima ufanye utaalamu wako sawa sawa. Huwezi, yani sisi tunafanya maamuzi on the basis of your technical advice. Ukitushauri vibaya tukashindwa kufanya maamuzi, maana yake utawajibika. Mtumie utaalamu wenu vizuri, acheni zile mambo ya ubabaishaji, muache kabisa, fanyeni kazi yenu professionally. Hakuna option nje ya hapo, na msijiingize kwenye mambo ambayo hayawahusu. Na mwisho, huko halmashauri mna changamoto ya gharama za miradi. Miradi yenu ni gharama sana. Ulifanyika utafiti kwenye evaluation ya WSDP, ilionekana wazi kwamba miradi iliyopangwa kutekeleza hapa unit cost ilikuwa dola 39, lakini actual ikaja dola 59. Lakini regional average hapa cost ya miradi regional average ni dola 29. Sasa Tanzania hii gharama zinatoka wapi? Na zote hizi gharama ni kubwa kwenye Ngazi ya halmashauri. Na ndio maana Mheshimiwa Rais mambo kama haya ndio yalielekeza, akatoa yale maelekezo mazito ambayo ameyatoa ambayo tunafanyia kazi. Sasa tunaombeni sana mfanye kazi yenu kitaaluma. Msingi ni huo tu. Ukizingatia taaluma haiwezekani hutakosea. Lakini ukianza kwenda pembeni utatuingiza kwenye matatizo ambayo ni makubwa sana. Na mna changamoto ya takwimu. Takwimu kwenye halmashauri za maji ni tatizo kubwa. Na nilikuwa katika ziara yangu nilikuwa nikawaonyesha. Na mimi nakuja hapa, napokuja kwenye ziara nakuwa na taarifa yangu kutoka wizarani, wamenipa. Nikifika mkoani napewa taarifa ya mkoa ambayo ina wilaya zote. Na nikienda kwenye wilaya napewa taarifa ya wilaya husika. Sasa linganisha takwimu. Una kuanzia idadi ya watu inatofautiana. Nilionayo niliyokuja nayo, niliyopokea mkoani na kwenye halmashauri zinatofautiana. Unaambiwa huku water coverage 62 taifa, ukija kwenye mkoa unaambiwa labda 55, ukienda kule halmashauri unaambiwa 82. Sasa unasema what is going on here? Sasa wale nyinyi mpo kwenye PBR, na jana nimewauliza wale ambao mpo kwenye mafunzo ya PBR, kwani nyie data zenu si ndio mnapeleka wizarani? Ndio. Sasa inakuwaje sasa zitofautiane? Kwa nadhani hii mnahitaji session kwamba data ambazo zipo katika hizi ngazi tatu, mkoa, wizara na wakati mwingine halmashauri, zinatofautiana. Angalau za mijini ambazo unakuta zinalingana, za mamlaka pamoja na mkoa zinalingana, pamoja na za EWURA zinaoana. Sasa kwenye data pasipokuwa consistent inakuwaga ni changamoto kubwa. Kwa hiyo ningeomba sana kwenye mafunzo yenu tungetaka kuona takwimu sahihi. Kwa sababu bila kuwa na takwimu sahihi mnatukwaza sisi kwenye kufanya maamuzi. Tunafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Nitumie nafasi kumalizia nijibu baadhi ya hoja ambazo zipo kwenye risala. Nashukuru sana kwa compliment ambayo mmetoa. Nadhani hili swala la darasa la saba lilishashughulikiwa na katibu mkuu wizara ya wenzetu wa ofisi ya Rais utumishi alishaomba kupelekewa majina na alishapelekewa. Kwa nadhani litatoka maamuzi sio muda mrefu. Lakini swala mliomba pia mkutano kama huu ufanyike kila mwaka. Nadhani ni jambo zuri. Lakini ningetaka kwa challenge kwamba na inaenda pamoja na ombi lenu la ofisi kwenye mamlaka. Sasa kwa nini hii ni challenge kwenu? Kwa nini tunakuwa, labda nije hapa MWAUWASA, kwa nini tunakuwa na vyama vya wafanyakazi vitatu? Si wote ni sekta ya maji? Sasa kwa nini tuwe na vyama vya wafanyakazi vitatu? Au mnaona tu raha kwamba kuna wenye viti, mimi na mimi ni mwenyekiti na mimi ni katibu? Kwa hiyo changamoto ambayo nawapa, kwa nini msifikirie kuanzisha chama kimoja strong kuhusu sekta ya maji kwa ujumla wake? Kwa sababu mkiambia mimi ni waagiza wakurugenzi wangu hapa katika jengo hili, nilimuuliza hapo hapa chama cha, akasema chama cha wafanyakazi. Sasa kama kila chama kina ofisi yake 1, 2, 3, halafu na kile cha jumuiya, hiyo nitakuwa nawapa agizo ambalo halitekelezeki. Na sisi viongozi ukitaka kujidhalilisha utoe agizo ambalo halitekelezeki, kwa sababu utakuja kukagua utakuta halijatekelezeka. Halafu kwa tupo makini kutoa maagizo, utoe maagizo ambayo yana evidence based, ili sasa mtu akitekeleza, akishindwa unaweza kumchukulia hatua. Sawa. Sasa unamwambia mtu nataka kesho uwe na mvi, wakati ni mtoto mdogo, atatoa wapi hizo mvi? Haiwezekani. Kwa hiyo nataka nirudishe kwenu hili kwamba mlitafakarini. Kwa nini tuwe na vyama vingi? Sasa kwa mfano sasa hivi na sekta yenyewe imeshakuwa moja. Sekta ya maji kuanzia kijijini mpaka taifa ni moja, na baadaye Simon ataeleza vizuri zaidi. Sasa hii inarudisha changamoto ambayo nyie muiangalie. Ila hii ya kuwa na mkutano tulishakubaliana Dodoma kwamba turudishe ule utamaduni wa uliokuwepo wa kuwa na maji. Kulikuwa na maji wiki, tunakutana kila mwaka. Sasa tusingetaka kila kikundi kikutane. Tunaweza tukawa na ajenda tofauti kwamba tunaweza kukutana kwa siku tatu. Siku moja mnakuwa na ajenda hii, siku ya pili labda siku ya tatu mnakuwa na ajenda mambo ya wafanyakazi tu. Ili tusiwe na mikutano mingi sasa kwa mwaka mmoja. Leo mnakutana mamlaka, kesho madwe, kesho wafanyakazi. Nadhani kwa kimsingi mimi binafsi nalikubali hili, isipokuwa tuone uwezekano wa kuwa na tukio hili moja kwa address mambo yote yanayohusu sekta ya maji kwa ujumla wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimechukua muda mrefu, lakini nadhani nilikuwa na hamu ya kusema hayo. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi. Mtanisamehe wale ambao nimewakwaza katika mazungumzo yangu, lakini otherwise sisi tunawashukuru sana. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri tuwashukuru kwa kazi ambayo mnafanya ya kuitetea serikali kupitia sekta ya maji.
Lakini kuna fursa nyingi za kuboresha kama ambavyo nimejaribu kuonyesha katika mazungumzo. Nawashukuru na Mungu awabariki sana.